Huku na tumempata tayari Bwana Makame na tuko naye hapa, of course kafanya kitu kikubwa sana, tumekiona hapa, kila mmoja amekipenda. Bwana Makame, kwanza kabla ya yote hongera, lakini pia jambo la pili tuambie siri ya mafanikio yako siku ya leo.
Siri ya mafanikio yangu kwamba ni jitihada zangu za kufanya sanaa, kwa hasa kwanza kwa kulingana na maadili ya utamaduni wetu wa Mzanzibari, tunazidi kuyaenzi na ndio yanayotufikisha kwenye sanaa yetu kuheshimika mpaka sasa hivi.
Okay, kufanya kazi jukwaa moja na Mkojani, hii inakufundisha kitu gani?
Hii unajua inatufanya tuwe pamoja wasanii, kwa sababu Tanzania yote ni moja na tunashirikiana kwa sababu mafanikio yetu na malengo yetu yafikiwe.
Okay.
Yeah.
Wao wamekuwa na utaratibu wa kutoka Dar kuja huku. Sisi je, tuna mipango ya kwenda kwao?
Unajua sanaa inatokana na mazingira halisi. Muda mwingine inawezekana show iko Dar, lakini wao wakatutaka tuende kule. Kwa hiyo sisi tutaenda, inawezekana ikawa hivyo. Na wao mara nyingi wanakuja huku kubadilishana mawazo. Unajua zamani sanaa ilikuwa haipo kama sasa hivi. Lakini sasa hivi unaona serikali yetu ya Zanzibar inaipa nguvu, kwa hiyo show nyingi zinapofanyika huku sasa hivi ile tija inaonekana tofauti na zamani.
Okay. Wamekuwa na utaratibu wenzetu kufanya videos mbalimbali YouTube na ni series pia. Tumeona ana series nyingi, si ndivyo? Je, huku tuna mpango wa kwenda na series YouTube peke yake?
Ndio. Inawezekana kwa sababu yote inalingana na kwamba zile budget ya pesa, kwa sababu kila kitu kuwa na project kamili.
Na watu ambao tayari unawazalisha kutoka kwenye mikono yako,
Na wafanya nini?
ambao unawazalisha wewe kama wewe.
Kuwazalisha, kwa approve sio wakue. Kusema kweli ukimzungumzia Makame Nuhusi kwa Zanzibar hii, basi nipo na wasanii wengi. Unajua mimi ni mtu wa watu, na kazi nyingi zinavyotokea za kiserikali, za kijamii, sisi tunapokea na tunawaita wenzetu ili na wao wasogee. Zile kazi ambazo tunapokea kupitia serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, zile zetu tunawashirikisha wenzetu na wao waonekane. Kwa hiyo sibani msanii wowote, na ukimuuliza Makame Nuhusi bwana anabani wasanii, mimi sibani, ni mtu huru kabisa kwenye sanaa.
Okay. Na walisema mna tofauti sasa hivi wewe na Mau, ni kweli?
Hapana, hatuna utofauti. Kama utaangalia juzi kuna kazi ambazo nimezicheza, nimetumia, nimecheza kwa Mau, tumefanya kazi, tumerusha YouTube, bado tunaendelea kufanya kazi na YouTube yake inaendelea kukua na tuko pamoja.
Neno moja kwa watazamaji wako.
Neno moja kwamba kwa watazamaji. Kwa watazamaji waendelee kutusapoti sanaa, waione kama ni kazi, kama kazi nyingine, waweze kuipa nguvu. Wao washabiki wakiipa nguvu sanaa, basi na sisi wenyewe tutapata kusogea mbele, kwa sababu Makame akifanya show ukija watu 500, 600, jua kwamba na mimi mwenyewe nimepata faida. Kama leo kaja Mkojani, umeona uingiaji wa watu umekuwa mwingi, ndo kama hivi tunavyotaka sie iwe.
Okay.
Na tunashukuru Mungu tunafanya kazi nzuri. Hata kama tutafanya ndani ya nchi yetu, basi watu wengi watajitokeza sasa hivi.
Nikushukuru sana.
Asante sana nyie pia.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.